Siponi.
Mhm.
Huyu sasa nikimwambia turudi tena hataki.
Mhm. Mhm.
Nikimwambia twende ni apigie pasta wangu simu akuje hapa, anakataa.
Mhm. Mhm.
Hataki kuona mtu kama huyo hapa, hata atamchapa akiingia hapa, na hataki kuona mgeni hapa.
Mko na watoto?
E, wawili.
Wako wapi?
Yeye vile kulienda hivi aliwapeleka kwa nini, kwa sistake.
Sasa
Sasa mimi sionagi, hata kama hayuko sioni mtu wa kunipee kitu ya kukula hapa. Lazima yeye akuje juu ni yeye tu peke yake ako kwa hii boma.
so mko na watoto na yeye na wako ama hao ndio tu uko na wao?
Eh.
Sahani ndio ile, viatu ndio hizi, sijui zinakaa za nini.
Hata ungemkuta bila hizo ndio ungesema namtesa, lakini at least umempata, nimempea chakula, nimempea maji, viatu nimemvalisha, mpaka ye mwenyewe akatoa akaeka hapo. Ni nini ingine?
Sasa kama haoni, una expect aje nini? Ajisaidie kama haoni?
Si niko hapa juu yake, nilikuwa nimelala hapa, si umenipata hapa kwa kitanda, eh? At least akiniambia nipe maji, namwambia shika hivi, fanya hivi, chukua kikombe ndio hiyo hapo.
Si unaendanga hata nasikia.
Sasa nikuulize, wewe utakuwa unamwambia apapase, wewe si ndio bibi yake? Mbona unamwambia apapase? Si ungemchukulia maji umpe?
Sasa unajua inafika saa zingine unaona hata mtu ni kama yani huyu mzee nimemsaidia vile ningeweza.
Sasa mi imenifika mwisho. Ndio sababu nasema mi husema mtu anaweza nisaidia tu ni pasta, mtumishi wa Mungu. Ndio anaweza nisaidia. Sasa nikisema hivyo na yeye hataki hata kidogo, hataki mgeni kwa nyumba yangu.
Tunasema ni asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu wewe ni Mungu kimbilio na tegemeo.
Amen.
Nakataa kila mipango yote ya giza ambayo itaweza kuwa imefanyiwa gizani katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Asante kwa sababu ya mzee huyu, kila roho zote za kumnyima macho tunazikemea na kuzirudisha kuzimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunaomba Bwana ukaweze kumguza na uguzo mpya ili akaweze kuona kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hey guys, we are back in the office. That madam amefukuza mzee, ametufukuza sisi wote. You have seen what has happened. And niko hapa na mzee. Na let me just ask some few questions ndio tujue chanzo ya hii kitu yote ni gani, cause I don't know what I'm feeling right now. I feel like crying and I don't want to cry in the camera. I don't want to. I'm just trying to control myself. Like, I have to be strong, no? So, James,
Yeah.
pole kwa hayo yamekutendekea.
Asanti.
Sijui ni kuulize maswali sahi, utakuwa ready at least uongee tu kidogo tujue chanzo ya hii kitu yote.
Sawa.
So, James, ehe, huyu mwanamke nimesikia ukisema bibi yako alikufa.
Yeah. Eh.
Alikufa lini?
Alikufa kitambo.
Kitambo. Na ukaoa huyu mwingine. Umemwoa kwa muda wa miaka ngapi?
Huyu ako na miaka, sasa ako na miaka 6.
6. Na mkabarikiwa na watoto wawili. Sasa mambo ilianza kwenda vibaya lini?
Ni mambo ilianza kuenda vibaya
Mhm.
wakati tulikaa miaka 4.
Mhm.
Ndio nianza sasa mashida ya macho.
Mhm. Mhm.
Sasa mara sina nguvu ya mwili.
Mhm.
Mara sasa wakati macho ilipotea tena ni kuteso, ni mateso.
Mhm.
Mateso ikazidi, chakula nikikula siku moja, nitakaa siku 2 bila kukula.
Mhm.
Na nipe maji tu na dawa.
Mhm.
Na yenye nawekwa hata kwa macho hainisaidii.
Mhm.
Sasa mimi nashindwa sasa nani anaweza nisaidia isipokuwa Mungu.
Mhm. Yeah. So Hii shida ya macho umesema imekuwa for the last 6 months. So dalili zilikuwa gani ama ulikuja tu ukapotea macho once?
Dalili ilikuwa nikaanza kujikuna kwa macho. Kujikuna, kujikuna, nikajaribu daktari wapi. Kajaribu hizi vitu, miti ni dawa, haiwezi nisaidia. Sasa mi imenifika mwisho. Ndio sababu nasema, mi husema mtu anaweza nisaidia tu ni pastor, mtumishi wa Mungu. Ndio anaweza nisaidia. Sasa nikisema hivyo na yeye hataki hata kidogo, hataki mgeni kwa nyumba yangu. Anasema ni kwake, wageni wasiwahi kanyanga. Ni wewe tu kijana anakanyangaga hapa usiku. Sasa hapo ndio alianza kusikia hata sina chochote. Magari niko na 6, si zangu. Ploti niko na 5, si zangu. Sasa nashindwa. Sasa unafika mahali unasema afadhali ukufe tu. Baada ya kukaa kuishi hiyo maisha ya shida.
So wewe tu ulikuwa na ploti na magari. Ziko wapi?
Yeye huniambia ziko lakini si zangu. Ni zake. Kila kitu ako nacho. Hata title ni zake, zimebadilishwa. Sasa sijui zimeandikwa nani. Sasa mahali nimefika mwisho ya hii maisha. Kuna haja ya kuishi na kuteseka. Najaribu mambo ya Mungu, at least anishike mkono nipeleke kwa kanisa, hataki. Hataki pastor ajue kwangu. Hataki mgeni, amekuwa mkali. Wageni wakija anaongeza kwa mlango. Nyinyi hata nimeshangaa vile amewakubalisha kuingia kwa nyumba yangu.
So unajua ni kijana wako alinitumia message jana, akaniambia amekuwa akipata habari kwamba hauko vizuri, unateswa. Sasa jana singeweza kufika. So leo nikajikakamua tukafika na we mzee, saizi kimwili kiafya unasikiaje?
Niko weak. Niko weak sana juu hata kukula ni shida. Kukula ni shida. Hiyo sahani nasikia mkisema iko hapo, hiyo ni ya juzi.
Ni juzi. Sasa hujakula kitu, ni madawa tu unakunywa.
Chakula ni madawa tu nakunywa, zingine nadungiliwa kwa macho ati nipone na siponi. Na majaribu njia ya Mungu hataki. Zile nitamfanya nini? Na vita kila wakati. Juu niko weak, kumpiga ni shida. Kila kuwa mkali ananichapa. Nalala chini. Wao wanalala kwa kitanda wakiwa wawili. Sasa mimi nashindwa nitaanzia wapi?
Oh, we.
Nitaanzia wapi nimalizie wapi? Nikienda kuongea kidogo ni mkali. Simu siwezi, sina, ni alininyang'anya. Kwa hivyo siwezi hata pata hata mtu yeyote nimpe simu apigie watu wetu.
Mzee, ehe, huyo kijana wako kwani hamuongeangi? The last time kuongea na kijana wako ilikuwa when?
Tumekaa juu huyo kijana tulikuwa tunaongea hapo mbeleni, lakini wakati sasa nilipata hii mashida sijawahi ongea na yeye juu hata simu nilinyang'anywa. Siwezi ongea na yeye. Hata yeye anakuwa kwa giza tu.
Oh, so hajui chenye kinaendelea.
Hajui, sasa sijui hata alijuaje.
We.
Sijui alijuaje. Juu nashangaa vile alipata hiyo habari. Tuseme ni Mungu tu. Ni Mungu tu alifanya apate hiyo habari. Kusema kweli nimeteswa kwa muda mrefu sana.
Madamu huyo Masi wanaongeanga na yeye. Nasikianga tu wakiongea wakiongea wakiongea. Kwa sababu nimekwambia uone vile wanaongea kwa simu ndio ukapata message. Mimi nasikianga tu wanaitana Masi. Wanaongea wakicheka.
So, unajua hii yako ni anasema alienda kwa mganga. Ndio maana alienda ukakuwa kipofu. Hii si eti ni mambo na hospitali, hii ni mambo na mganga. Sasa hizi madawa umejua kama kuna dawa moja umekuwa hapo yenye nimekupata nayo, hiyo ni ya wanawake. Wakiwa siku zao za mwezi, ndio umekuwa ukipewa. Na hiyo dawa umesema umekunywa kwa muda wa miezi 4. Na anakuweka kwa macho dawa yenyewe.
Anakuniweka kwa macho. Ingine nakunywa. Na nijaribu kusema hainisaidii nachapwa. Wanajua sina mbele wala nyuma. Siwezi ongea na mtu. Ni yeye tu na kuongea kwake na yeye ni matusi. Anakuwa mkali kila wakati ni mkali.
Sasa mzee, tumefukuzwa na wewe, sasa utaenda wapi?
Ile simu mlikuwa mmetumia kupigiwa na kijana, utumie umuulize solution ni gani. Juu hata mimi nimechanganyikiwa na shida, nitalala nje na kunanyesha. Na shida nitafanya nini, nitaenda wapi? Sina mbele wala nyuma. Solution ni nyinyi tu mtatoka nayo. You sina otherwise. Unisaidie tu tafadhali. Huko siwezi rudi. Siwezi rudi. Na itabidi tupitie njia ya Mungu ndio mzuri, ndio itatusaidia.
Naamini Mungu yuko.
Namwamini na Mungu, mimi ndiye kila kitu kwangu.
Na Mungu atakuponya. Amini Mungu atakuponya.
Mungu ndiye kila kitu. Sitawahi muacha.
Amen.
Hata kuwe aje.
Amen. Sasa mzee, sijui tutaanzia wapi? Sahi sahi. Cause umesema umepoteza mali yako yote, magari, rentals, hata mahali mnaishi sijaona nyumba ikiwa mzuri eti mko na hiyo mali yenye inasemekana, ama mali alipeleka wapi? Ukitry kuangalia.
Unajua ile maisha anaishi labda ni ya kuficha ficha, asionekane ako na mali. Ili siku moja watu wetu wakija wasione chochote, wapate tu tuko kwa shida, lakini watu wote wanajua mimi nilikuwa na mali yangu.
Na sasa kuna mabrothers wako, masisters zako, hakuna mtu mmoja amefuatilia like?
Unajua vile huyu alinificha juu nilikuwa kwa nyumba yangu. Saa hii nyumba amenileta, hii ni nyumba ingine. Sasa ndio anifiche nisiongee na mtu yeyote. Hiyo yote najua. Alinificha hapa, hata communication hakuna. Kwa hivyo hakuna mwenye anajuanga niko wapi. Sasa labda walisema nilipotea. Au nilikufa.
Na kijana wako amejuaje uko hapo? Cause ni amenipigia simu akaniambia hadi mahali unaishi.
Sasa hiyo naweza sema ni mambo ya Mungu, kutrace kitu kama hiyo si rahisi, ni ngumu. Hii ni mambo imeingiliana na Mungu. Hata direction kupata ni ngumu.
Mzee, pole kwa hayo yote umepitia.
Niwezi jua kama ni jirani amefanya hayo yote ndio mkanipata.
Sasa Sisi on this side, sisi ni watu tunapenda Mungu sana. Na pia tuko na mchungaji.
Yeah.
Na she's called Pastor Nancy.
Yeah.
Na angekuombea kwanza if utakubali nimpigie simu akuombee kwanza,
Eh. Eh.
tutatue tujue hiyo shida yako tutaitatua vipi.
Hiyo ni ukweli, hata nitafurahia sana.
Kwanza upokee kitu yenye tunaweza kuofa kwanza hapa ni maombi, cause kama hiyo ni kitu inahusiana na uchawi, si kitu inahusiana na madaktari.
Eh.
Cause nikikutoa hadi pale nikupeleke hospitali mzee, kama ni mambo na uchawi haitasaidia.
Haiwezi.
Utapewa tu madawa bure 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 tu.
Yenyewe.
So wacha niangalie kama
Huyo ndiye ataweza. Mungu ndiye muweza yote. Sikuwa najua naweza fika kwa hii hali.
Hali ni mbaya sana. Hello ma'am. Poa, habari ya kushinda? Sasa ma'am, tumekuwa na kashida kidogo. Nimepigiwa simu na kijana anaitwa Kevin ako Dubai. Akanituma nikuje kuangalia baba yake. Tumeenda tukafika tukapata we ile uchawi iko huko. Sasa tumepata baba yake amefanyiwa uchawi hata haezi ona, na tumefukuzwa na yeye, tumefukuzwa, tuko na yeye hapo kwa ofisi. Huyo madamu ametufukuza si wote. Mzee mwenyewe amerequest tu kama anaweza ombewa, sijui tutamfanyia nini, but mi nimeona the immediate solution ni kupigie tuangalie venye tunaweza at least kitu yenye mi nimepata, hata dawa zenye anapewa we hata sijui. Sasa amekuwa akiteswa. Nimempata hata amekalishwa chini haezi ona for the last 6 months, hata sijui kama haoshwi hata mam, tumempata we in situation ingine mbaya sana. Sasa mama, unaona hapo tufanyaje? Cause hii ni mambo na spiritual war.
Yeah.
Ya hii ya, hata huyo mama ameconfess akasema yeye ajui Mungu, alienda huko akamfanyia hivi akakorogewa dawa, hata tumepata messages.
Nini akamkorogea?
Akaenda akamkorogea madawa zenye zilifanya asione, na amekuwa hata akimweka zingine kwa macho.
Guy. We, sasa tutafanya sijui tutakuja saa ngapi?
Sasa sijui kama sina nini pesa ya tumweke hapa hadi mkuje. Sasa sijui tutafanyaje, not unless nipigie kijana wake tuone venye atatusaidia before mfike, cause sina mam, nimekwama, sijui nitafanya nini.
Sasa
Ehe.
hatuwezi tukaomba kwa simu?
Unaweza muombea sahi kwa simu tuangalie kama atapata nafuu, cause mimi naogopa hata sijui.
We, hebu tuombe.
Sawa, acha nikuweke. Utamwongelesha kwanza akwambie?
Na simu yangu iko karibu kuzima na huku nini charging system. Kunanyesha sana, beti haichukui nini moto.
Oh, hata kama ni 5 minutes.
Mlete nimuongeleshe tu dakika moja.
Sawa.
Halo,
Hello. Habari?
Habari yako?
Mzuri sana.
Ni nini mbaya?
Ni kuteseka, nimeteswa sana hapa na bibi wa pili. Mpaka macho ilipotea, kunichapa, kulala kwa floor.
Gari zangu ameenda nazo, ako nazo, ploti zangu tano ako nazo.
Guy.
Simu ameninyang'anya, simu ameninyang'anya, siwezi ongea na simu.
Hebu nizimie kidogo.
Simu ameninyang'anya, siwezi ongea hata na mtu yeyote.
Guy, sasa siwache kwanza tuombe juu niko nini nitaweza kuja, sijui kama tutakuja leo ama kesho asubuhi. Tuombe kwanza kitambo nikuje. Si ndio?
Tuombe haki.
Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu wewe ni Mungu kimbilio na tegemeo.
Amen.
Nakataa kila mipango yote ya giza ambayo itaweza kuwa imefanyiwa gizani katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Asante kwa sababu ya mzee huyu, kila roho zote za kumnyima macho tunazikemea na kuzirudisha kuzimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunaomba Bwana ukaweze kumguza na uguzo mpya ili akaweze kuona kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nazo nguvu zote za giza tunasema zimeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Utawala wote wa giza umeshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Namfunika na damu ya Yesu kule adui zakamuona kwa jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amini Mungu na Mungu atakutendea, sawa?
Yes, sawa. Asante sana.
Mungu atakusaidia, Mungu atakusaidia.
Hello ma'am. Asante sana.
Sawa sawa.
Sawa sawa, tuongea.
Okay.
Sasa huyo ni mama wetu wa kiroho na wako mahali kuna issue wanashughulikia.
Okay.
Na ningependa yeye mwenyewe akukomboe kwa hiyo uchawi yenye umefanyiwa, hiyo ameenda kwa uganga. Sasa mzee, tutakusaidia iwezekanavyo. Tutatry, we'll try our best. With the help of God, najua kila kitu itakuwa sawa. Utarudi kukuwa the James you used to know.
Yeah.
Yeah. So usikufe moyo saa hii, usiseme eti hauoni need ya kuishi kwa hauoni hata kuna hii maisha kama Mungu hajakuchukua saa hii, bado uko na maisha ya kuishi na uko na purpose ya God yenye amekwambia sitakuchukua saa hii, kuna kazi hujamaliza. So usikufe moyo. So tutaenda kupigia kijana wako simu ndio atuelezee venye unaweza saidika.
Hii hali unajua ni gumu sana. Hiyo mateso mimi sijazoea kulala njaa. Sijazoea kuteswa, kuchapwa, sijazoea. Sijazoea kulala chini. Unaona hiyo maisha ni gumu sana, ndio inafanya mtu aseme afadhali akufe tu baada ya kuishi hii maisha kama hii.
Yeah.
Juu sikuwa natarajia. Sikuwa najua kama nikichukua huyu madamu ako na ujanja ingine. Na mimi nilikuwa nafikiria tutaishi maisha vile tulikuwa naishi na yule bibi wa kwanza. Nikapata huyu ako na mambo yake ya kando.
Sasa wacha tupigie kijana wako. Tuangalie venye atakusaidia. Sasa hivi hii tu ni ofisi. Kama ni kukuweka tu tutaweza kukuweka siku moja cause hali yako si mzuri ya macho. Pia unahitaji hospitali waende waangalie hujakuwa ukikula hizi dawa zenye umekuwa ukipewa.
Enyewe.
Tuangalie.
Sawa, asante, nitashukuru.
Sawa. Kama imekatika. Na ni kama baridi imekuingia.
Hiyo bibi anataka tu nikufe.
Hello Kevin.
Hello. Hello.
Hello.
Kevin. Hello.
Hello.
Poa. Niko na news hapa. Mahali ulitutuma kwa mzae, nimeenda nikampata. Na ningependa yeye mwenyewe akuelezee. Sijui uko mahali unaweza ongea vizuri cause unakatika katika.
Kidogo network pia ina shida huku.
Iko na, sijui unataka mzae umsikilize, niko na yeye hapa kwa ofisi yetu, tumefukuzwa na yeye na huyo stepmom.
Nampata.
Sasa ongea na babako.
Shukuru.
Poa.
Halo, kijanangu, habari yako?
Sana.
Mimi niko kwa mateso zaidi. Halo. Halo.
Unapitia mambo mengi.
Napitia mashida. Tutafukuzwa kwa nyumba na hao wageni wako, sasa hata na shida taelekea wapi? Mali yangu ilichukuliwa yote, sina kulala chini kwa floor, kuchapwa. Hata saa hii sijui tutalala wapi, nitalala wapi mimi mwenyewe, sijui nitalala wapi.
Kuna shida ya network.
Labda uelezee hawa vile watanipanga niende nilale mahali juu mahali wamenileta wanasema ni kwa ofisi. Hebu waongeleshe.
Hello, Kevin. Hello.
Yes.
Sasa umesikia hali ya mzae amefukuzwa, na unajua sasa mahali tuko ni kwa ofisi. Kama umekuwa ukiwatch ofisi yetu, hatuwezi weka mtu alale hapo. Sasa wewe unaona tufanyaje? Eti? Hatukusikii.
Hello.
Hello.
Kwambia kenye nilikuwa nataka mnifanyie pesa, sasa nitumanishie namba yako ya simu, M-Pesa, kama pesa kama hii natumia M-Pesa, nikuwekee pesa umtafutie kama ni nguo mzuri na umake sure kwamba ameoshwa.
Hello. Hello.
Unanisikia?
Unakatika katika sana.
Naambia tafutia leo.
Ni kama kuna shida ya network. Bado.
Hello.
Nakusikia.
Nasema kwamba kama inawezekana niwatumie mapeni kwamba mumkombolee kama ni Airbnb hapo yenye ukaribu hapo na umake sure kwamba amepata pesa mpaka kila kitu yote, expense yake yote niwekee, tutakutumia pesa. Niambie ni pesa ngapi?
Sawa sawa, Kevin.
Sasa nashukuru sana.
Sawa sawa.
Unaweza kama unaona network inasumbua unaweza nitumie message.
Sawa sawa.
Haya.
Sasa kijana wako amesema tukupeleke kama ni Airbnb.
Hizo sijui kama unaelewa hizo ni nini, ni nyumba.
Sielewi ni nini.
Hiyo ni kanyumba mahali utaenda ukae before akutafutie solution ya ama kama atakuja, sijui ako na mpango gani. Kama atakuja, amesema tukuangalilie nyumba na tumtumie bills zote.
Asante.
Amen.
Asante kwa Mungu.
Mungu ni mwema.
Nashukuru sana.
Pia sisi pole kwa hayo yamekutendekea na tuzidi kuamini Mungu atatenda. 'Cause kama ametufanya tukafika kwako muda kama huo, mahali ulikuwa unafanyiwa hivyo, hiyo ni kiti umekalia.
Ni kitanda.
Hiyo ni kiti. Tumekalia kiti.
Okay.
Amini Mungu atakutendea wema. We zidi kumwamini. Yeah.
Amen.
So finally guys, here we are. We have to cut off the camera kidogo. It's like 5:56 here and lazima niende nimtafutie somewhere mahali ataweza lala, na kama anahitaji some medical attention tumpitishe hospitali. Kijana wake Kevin amesema atasimamia bills. And guys, thank you, thank you so much. Make sure you tune in, you subscribe. We will keep updating you. So kwaherini guys.